NJOMBE Net Event 2026. Tafakari yetu ya kurejea madhabahuni jioni ya leo natoka katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 121, mstari ule wa kwanza na wa pili. Mtunga Zaburi anaeleza, nitayainua macho yangu nitazame milima. Na kisha anauliza swali, anasema, msaada wangu utatoka wapi? Na kisha anajijibu, msaada wangu ukatika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Katika safari ya maisha, safari ina milima na ina mabonde. Kwa wasafiri wengi, hakuna barabara iliyonyooka peke yake isiyokuwa na kona, isiyokuwa na miinuko, wala isiyokuwa na mabonde. Katika safari zetu, hasa hapa Afrika, si mabonde tu, na mashimo na mawe. Katika nyakati hizo ambazo zinafananishwa na safari, waweza ukajiuliza ya kwamba katika magumu haya na changamoto hizi, milima hii mikubwa, ninawezaje kuivuka? Msaada wa milima ya matatizo utatoka wapi? Magonjwa yanapokuandama, madeni yanayo kufanya kichwa chako kiume, malezi ya watoto, changamoto za biashara, changamoto za kazini, milima ya taabu, msaada wako unatoka wapi katika nyakati kama hizo? Msaada wako, Daudi anasema, ukatika Bwana. Tunapokwenda katika maombi miguuni pake Yesu, maneno yake tamu, mahali palipo heri niwepo kila siku. Miguuni pake Yesu, hapa nafanya sala, kwake napewa uwezo, faraja na neema. Napomwita mwinjilisti na mwimbaji wetu Lebabu anapotuongoza namba 46, beti la kwanza, tukiwa tumeketi na tukawa na maombi mafupi, na kisha baada ya maombi hayo mafupi tutakuwa tunamaliza huduma yetu ya kurejea madhabahuni. Na wakati huo wale walioko katika vituo vyetu mbalimbali, unaweza kuandika ombi lako, prayer request yako, nasi tutajumuika nawe katika kuomba pamoja. Lakini pia kama unazo shuhuda, unaweza pia kuandikia, nasi tutaziwasilisha hapa kuwatia wengine moyo ya kwamba Bwana anajibu maombi. Miguuni pake Yesu.
Tusimame, tusimame.
Miguuni pake Yesu, hapa pahali bora pa kuweka dhambi zangu, mahali pa pumziko. Miguuni pake Yesu, hapa nafanya sala, kwake napewa uwezo, faraja na neema.
Kabla hatuja kwenda beti la tatu, tukiwa tumeinamisha vichwa vyetu, ni mlima gani unaokukabili? Ni changamoto gani ambayo inamkabili rafiki unayemfahamu wa karibu? Kwa nini usitumie wasaa huu wa madhabahuni kumsogeza rafiki, ndugu na jamaa katika maombi ya jioni ya leo? Baba mtakatifu wa mbinguni, katika utulivu na ukimya na katika sauti ya upole ndipo uliposikika kuzungumza na watoto wako. Bwana, tunakupazia sauti za mioyo yetu. Milima inayotuzunguka ni mikubwa, mingine haielezeki, na huenda tunajiuliza maswali kama Daudi, msaada utapatikana wapi? Bwana, kwa siku 21 msaada wetu upatikane katika Bwana. Bwana, ikiwa ni mlima wa magonjwa, Bwana ukatuponye. Ikiwa ni milima ya mahusiano, Bwana ukatuinue. Ikiwa ni milima ya madeni, Bwana ukatukomboe. Bwana, siku hizi 21 ziwe siku za kuona uso wako. Neema na baraka zako ziandamane na kila mmoja wetu katika vituo mbalimbali, na hasa vya majumbani na vile vya barabarani, kwa utukufu wa jina lako, kwani tunatambua msaada wetu halisi unatoka katika Bwana, katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen.